Yako shetani.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza watu ambao wapendi mpira nawaonea wivu. Kama upendi mpira na maisha mazuri kuliko mwenye gorofa. Kama upendi mpira na maisha mazuri kuliko kwenye mabilioni. Sisi tunaopenda mpira tunaumia, lakini Azam kabahatisha kwa leo. Tunaona kipindi cha kwanza mpaka anasujudu waamini kama kamfunga bingwa. Suru. Ili goli la pili kwa la offside, lakini huyu kocha hajaliona.
La Azam. La Faili.
Eh, la Azam. Kwa kifupi mimi nasema Azam hajanifunga. Na nitakuwa mwisho wake. Labda Azam hajanifunga, labda Kilimanjaro, mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi. No, sikiza nikwambie, Yanga kubwa. Kwanza walichokifanya wakamuumiza Pacome Zouzoua ili atoki. Unaona sasa? Ila nawaambieni ukweli, Azam hii mechi ingerudiwa mimi nambomoa matano. Yanga kubwa. Yanga yani sio kusema mimi naumia Yanga kufunga, kinachoniuma mimi Feitoto. Feitoto toto huyu. Yani mtu nimemwacha alafu ananifunga tena. Yaani Feitoto akinifunga tena naenda kuuza kiwanja changu nani kiko nani Bukoba kule. Nampa milioni 200. Feitoto hata niweka tena ndio mwisho wake. Kabahatisha tu.
Leo uliahidi bwana kumiminie kahawa ya moto masikioni endapo Azam akishinda. Vipi sasa?
Washabiki wa Simba niwaambie ukweli, kahawa inaumiza bana, kahawa inaunguza, kahawa kwa ajili ya kunywa. Huo ni utani wa jadi, wasinimwagie kahawa bana, sawa?
Kahawa, wakumwagie kahawa.
Kahawa wasinimwagie, ndugu mwandishi wa habari. Pira unauma. Pira unauma sana. Yaani hichi hapa Azam kabatisha tu ndugu mwandishi wa habari. Lakini mimi roho inaniuma bwana.
Pengine asipokuwepo kwenye kikosi chenu Khalid Aucho, Zetenki na Pacome Zouzoua, kama mnapoteza dira.
Aucho ile hamna, Yanga wote tuko sawa. Sema walichokuja kukifanya hawa watu wamebahatisha. Kwanza Azam yeye kacheza kwa kiwango, mimi nimecheza chini ya kiwango.
Kwa nini ucheze chini ya kiwango sasa?
Mimi nawaza hata ni Mamelodi Sundowns mimi. Naweza Mamelodi Sundowns.
Sasa huyo shetani ni Mamelodi. Huyu ni Azam sio Mamelodi. Kwa ubora ule wa kina Mokoena mtafuzu.
Duniani hakuna timu ya kumfunga Yanga. Lakini duniani kuna kitu kinaitwaga bahati. Duniani kuna kitu kinaitwaga bahati. Wewe mwenyewe kuna siku utaokota milioni 10 kibahati. Kwa hiyo Azam kaokota bahati. Azam kaokota sasa hivi namzidi pointi ngapi? 8, si ndio hivyo? 7. Lakini namhakikishieni hada Azam kaokota bahati. Ana uwezo wa kumfunga Yanga hata tukirudia hii mechi. Kinachoniuma mimi Feitoto. Feitoto huyu.
Sawa sawa kaka. Sasa subiri sasa. Oh, kinachokuma Feitoto sasa, Feitoto yani kwamba Feitoto yani amemaliza mechi
Feitoto wewe mwenyewe mpaka anaanza kufanya hivi. Aamini kama akafunga.
Ndio.
Aamini kama akafunga Yanga anaanza kufanya hivi. Yaani kabahatisha kwa kifupi Azam kabahatisha. Yaani nakwambieni ukweli mechi inauma. Watu ambao wapendi mpira mna maisha mazuri. Mna maisha mazuri kuliko mwenye pesa anaopenda mpira. Mna maisha mazuri kuliko mwenye mabilioni anaopenda mpira. Mimi naumia.
Sawa kiongozi, sawa kiongozi. Sasa kwa hiyo unazungumziaje baada ya ligi, baada ya msimamo huu mpaka saizi, baada ya ligi, yani kwamba baada ya hapa sasa leo mbeleni itakuwa vipi na msimamo wa mzunguko na wa pili, yani wa kwanza na wa pili itakuwa vipi?
Ya kwa uona vongea mzunguko wa pili, Yanga hakuna wa kunifunga tena. Ndio maana nasemaje kuna mayai kuna mawe. Mawe na yai kinomponda mwenzake ni nani? Da Yanga Africa ni jiwe, kila yai inaponda mpaka mnyama. Ndio maana nakwambia hivi, wewe mwenyewe unaweza kuwa kila siku unapata 2000 mbili, lakini kuna siku utapata milioni bahati na utapata tena.
Kabisa.
Azam kapata bahati kumfunga Yanga leo anatete na nini? Akinifunga tena labda mlima wa Kilimanjaro ule uwe mfupi ndo atanifunga tena. Lakini kama utazidi kuwa mrefu anifungi tena. Timu kubwa bana.
Pengine shetani, nyie ni mashabiki mliokuwa uwanjani kila baada ya dakika mnamuita refa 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 refa. Refa kahusika nini kwenye nyie kufungwa leo?
Refa kambeba Azam. Kambeba sana kwamba ile goli la pili ilikuwa offside limeonekana.
La faili.
Ilikuwa offside kabisa. Sema refa hajaona, kibendera hajaona. Goli la kwanza sawa, lakini ninachotaka nikiseme hivi, hao marefu au na macho marefu. Hii ilikuwa offside. Mimi ningelikuwa kabisa na uwezo wa kuongea TFF ningepiga magoti. TFF naomba hii mechi irudiwe, irudiwe kabisa afu tuone kama atanifunga.
Pengine wewe ulijinasibu zaidi kwamba hapa katika dimba la Benjamin Mkapa unasimikwa mnara wa 5G 5G, lakini leo 2G imekurudia kwako. Madhaifu yako yamekuwa wapi?
Ndio maana nasemaje, siku zote mtu ambao analima lakini huku anadai milioni 200, anakaa anawaza milioni 200 kile kilima kiwazi. Mimi kilichosababisha nicheze hivi ni kwa ajili nawaza Mamelodi Sundowns. Ndio maana hapa jamaa kapata kakapi kakufanyaje? Kakunifunga. Lakini ingekuwa kabisa simuwazi Mamelodi Sundowns, Azam angechezea 16.
Simba Sports Club wakishinda mchezo unaofuata Anakuwa anakudai wewe pointi 4 tu ndizo ambazo anakudai, na mipango yake mzunguko wa pili akuweke huo utaangusha pointi 1.
Simba.
Yanga.
Simba nifunge mimi mzunguko wa pili ligi ya ndani. Simba, Simba, Chama, Saido, Kibu Denis mwenye Marienge utafika Mungu wangu chonkapo ojo kampendi bojo batata na mama. Jiji Simba nakwambia hawezi kunifunga. Mimi mzunguko wa pili nampiga chuma 8.
Simba.
Simba.
Kama Azam umeshindwa.
Ndio maana nakwambiaje ndugu mwandishi wa habari. Unawajua mateja wanaokota makopo? Mateja wakiunda timu sasa hivi wakavaa jezi wakaingia uwanjani. Simba anafungwa. Hata mama ntilio akivaa jezi wakaingia uwanjani, alafu Shilole ndo akawa kipa. Simba anafungwa. Hii unaongelea Simba kwa timu gani yako?
Pengine shetani umeacha kuumia kwenye ushindi wako, lakini unafurahia kumfunga goli 8 Simba ambazo ni kama ndoto za Alinacha.
Sio ndoto. Ingelikuwa ndoto singempiga 5. Ingelikuwa ndoto singekuwa na kiongozi mwenye akili kama injinia. Sio ndoto. Simba magoli ambao mimi nitakuwa na miaka 70 atakuja kupigwa magoli 15. Simba. Simba tutamgaragaza. Simba sasa hivi kaisha kuisha kabisa. Yaani Simba bora tushabikie Mtibwa. Na hapa kwa akicheza na yule bingwa wa Afrika, mtetezi Ahali.
Wazee wa karne.
Anangu anapigwa misumari.
Pacome shetani yule majeruhi Pacome majeruhi ya goti Pacome.
anatangaza hiyo mechi sio Nataka nimwombeeni dua Pacome. Nataka niseme hivi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amina.
Nachukua damu ya Yesu naituma kwenye mguu.
Wa Pacome.
Kwenye mguu wa Mayele, kwenye mguu wa Pacome. Uende utakase pale.
Amen, amen.
Uende kwa Aucho utakase. Kwanza leo Pacome anasimama kwa dua za Mungu.
Kwanza saa hizi.
Tarehe 29 anaingia. Tunacheza boli vizuri. Ndugu mwandishi wa habari, nakwambia ni kweli.
Wanasema hawamtaki Dube. Aende tu, hana umuhimu.
Dube ana umuhimu. Sema
kwa Azam.
Yule Dube mwalimu yule. Yule Dube ana hata ya kucheza hata Yanga tu. Aende tu yule. Wewe tulia, mimi nataka nimalize. Niache ndugu yangu niende nikarale, nimeze Panadol nitulize kichwa. Yanga sio ya kufungwa.
Shukrani.
Na mimi nashukuru.